Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well wherever you are. I'm also doing excellent. I'm on set to give you updates on the current affairs in this nation, Republic of Kenya. And sometimes it is difficult for us to understand how politics works because I'm not understanding how somebody behaves when he's in the government or when he's outside the government. Before I continue explaining this, because I've seen the cabinet secretary for cooperatives, Wycliffe Oparanya, who used to be the governor in Kakamega County. Actually, it is only 4 days since he was sworn in to be the minister to work under President William Ruto. But now he's threatening to resign if at all Ruto is not going to listen to him. Before I continue, if you are watching but you have not subscribed, or you are watching this content for the first time, please, I'm begging you, I'm requesting you, I'm not commanding you to hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button. That is the only way you can receive all updates daily. The moment I upload a new video clip, you'll be notified on your phone automatically by YouTube channel that I have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook platform. That is the only way we can continue building this channel of ours. Back to today's analysis. I'm going to use both Swahili and English to explain the content of the day. It is only 4 days since Wycliffe Oparanya was sworn in to be the cabinet secretary for cooperatives. But now is threatening to resign from Ruto's government if at all the head of state is not going to listen to him. Before I continue, this is what Oparanya said in Swahili. Ndio sababu hawa waliangalia wakaona huyu mzee ambaye ni yeye sasa anaweza saidia kazi, nitawasaidia, lakini nikiwaambia tuende njia hii, wakikataa, mimi nitajiondoa. Unasikiza? He continued saying, na nirudi kwangu, kwa sababu ukitaka usaidiwe kazi mpaka ukubali kusaidiwa. Ukijifanya mjuaji utakuwa na shida. Huyo ni Wycliffe Oparanya aliyatamka matamshi haya ambayo nimeyasoma sasa hivi. Now, how comes now Oparanya is lamenting about the leadership of President William Ruto? I'm going to give you three main points why Oparanya is lamenting, because it seems it's not satisfied with the current leadership of President William Ruto. Point number one, Oparanya is embarrassed himself politically. Yeye mwenyewe ni kama ameshikwa na aibu ya kisiasa, kwa sababu kuna wakati Oparanya alikuwa na matusi kwa William Ruto, lakini sasa hivi amejipata akiwa kwa serikali ile ambayo alikuwa anaipiga kila siku, kwa sababu he called Ruto names, majina ya hapa na pale, wakisema Ruto is a clueless leader, Ruto is a thief, Ruto ni a false prophet Zakayo, wakamuita majina. Sasa akiangalia sasa ameingia kwa serikali hiyo ambayo alikuwa anazungumza vibaya kuihusu. Sasa ni kama Amejiona is not comfortable. Ikumbukwe kuwa wakati walikuwa wanaapishwa kama mawaziri, niliona kila waziri akienda mbele ya rais kabla kuchukua kiapo aki bow down kuonyesha heshima kwa Ruto. Sasa Oparanya, vile walikuwa na viongozi wengine wakimtusi William Ruto, sasa siku ya kuapishwa akabow down in front of Ruto, na yeye alikuwa na makasiriko na kuongea mengi kumuhusu Ruto. Sasa amejipata akiwa kwa hiyo serikali ambayo alikuwa anaipiga kila siku. So point number one, Oparanya is embarrassed politically. Point number two, according to my opinion, Oparanya joined Kenya Kwanza government to show embarrassment. Lakini ni mapema sana kuonyesha tabia hii ya kuembarrass serikali. Nimesikia kafununu kwamba ma PS, tunawaita permanent secretaries, karibu 20 watakuwa proposed from Azimio side. To be specific, 20 permanent secretaries might be proposed by Orange Democratic Movement political party. Sasa wakiingia kwa serikali na uongeze wale wengine wanne ambao ni mawaziri akiwemo Oparanya, John Mbadi, Hassan Joho na Opiyo Wandayi, sasa watakuwa 24 ambao wamejiunga na serikali. Sasa maybe wakiamua wakati mmoja kumwembarrass Ruto kabla ya 2027 elections, they might decide to resign to show vote of no confidence. Wanaweza amua watu 24 kujiuzuru waende, ili ionekane serikali ya Ruto haifanyi kazi vilivyo, ili wawanie ama mmoja wao asimame kukiwania kiti cha urais, na itaonekana picha mbaya. Hawa walikuwa kwa serikali, mbona sasa wameamua wakajiondoa afisini wote? Inamaanisha hii serikali ya Kenya Kwanza si serikali halisi, ndio wakaweze kuchukua sehemu ya kupata kura kutoka maeneo mengi humu nchini. That is according to my own opinion. Point number three, Oparanya is not trusting President William Ruto. Why am I saying so? Oparanya ni mtu mwenye ni loyal to Raila Odinga kwa muda mrefu sasa. Hamwamini Ruto kwa sababu hata kuna wakati Oparanya alisema wao wamechukuliwa kwa serikali ya William Ruto kama mkopo ili kumsaidia kazi, kumaanisha anaamini sana huyu jamaa anaitwa Raila Odinga na hamwamini William Ruto, na hii inaenda kuleta kizungumkuti kwa serikali, kwa sababu amesema ikiwa rais hatamsikiza, ikiwa viongozi wa Kenya Kwanza hawatamsikiza, yeye atasalimu amri na ajiondoe kuwa waziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Where are we politically? That is the only question we need to ask ourselves. Maana sasa Tumeshindwa kuelewa where we are at the moment. Lakini si ni mapema sana Oparanya kuanza kutoa vitisho? Ni mapema kwa sababu hata siku 7 hazijaisha na yeye ameanza kusema yeye atajiondoa afisini ikiwa hawataenda kumsikiza. Sisi ni kusubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea. Mwezi mmoja ukikamilika, miezi 2, miezi 3, hali ya anga kwa serikali ya Kenya Kwanza itakuwa kivipi? Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wa kisiasa siku ya leo, but we have to wait and see. I'm reminding you again, if you are watching but you have not subscribed, please, there is a subscribe button that is down here. Hit on it to be subscribed. And if at all you want to be updated daily, click the bell or turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can receive notifications. The moment I upload any video clip, you'll be notified by YouTube automatically to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook platform. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now.